Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa zetu jioni ya leo. Langu jina ni Lugano Wilberforce Luvai, na hivi leo nimekuandalia makala maalum ambapo Rais William Ruto amezuru eneo bunge la Shinyalu katika kijiji cha Lukhumbi ili kuzindua usambazaji wa stima katika maboma 2500. Rais amesema kwamba shughuli hii yote imetengewa shilingi milioni 24 katika kaunti ya Kakamega kuhakikisha kwamba maboma 35,000 wamepata stima. Na usambazaji huu wa stima ulizinduliwa katika boma la mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina kama Rose Andove katika kijiji cha Lukhumbi, na hapo ndipo shughuli nzima ilianzia. Andamana nasi katika taarifa hizi hadi tamati.
Nilisimama hapa na nikawaambia ya kwamba tutaunganisha stima. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa kuanzisha mradi ya kuunganisha stima watu 35,000 hapa Kakamega County. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2.9 ya kuunganisha stima ya watu wa hapa Kakamega County, na hiyo kazi imeanza tayari. Shinyalu hii tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243 kuhakikisha kwamba nyinyi wangwana huko makwenu haijafika stima, tufikishe stima huko kwenu. Tumeelewana? Mimi nimekuwa hapa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nyinyi mnajua mahali Lukhumbi iko? Unajua? Nimekuwa hapa kwa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nimeenda kwa mama mmoja hapo anaitwa Rose Andove. Sawa. Huyo mama alikuwa hana stima, lakini tumemwekea stima leo. Na nyinyi wengine hamjapata stima, tutapangana na nyinyi. Tumeelewana?
Wakati huo huo, rais aliwahakikishia wanashinyalu ya kwamba ujenzi wa barabara ya Kakamega Shinyalu itaanza hivi karibuni. Hii ni baada ya kutangaza kwamba pesa za kutumika katika ujenzi wa barabara kupatikana na kwamba kandarasi ya ujenzi wa barabara hii ingepeana katika muda wa mwezi mmoja. Kwa mengi zaidi, andamana nasi.
Sasa mimi nimekuja kuwatangazia, nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Na ndani ya mwezi mmoja tutatangaza kandarasi, na mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu nikuje nianzishe ujenzi wa hii barabara.
Mzuri, Mheshimiwa Rais, sasa umekubali kupeleka hii barabara mpaka Chesonoi, itasaidia watu wetu kabisa.
Naam, katika ziara yake wakulima wa miwa hawakuacha nyuma. Rais alitangaza kuwa wakulima wa miwa watakuwa wanalipwa pesa zao baada ya wiki moja, na wale ambao wanafanya kazi katika kiwanda cha miwa watakuwa wanalipwa pesa zao baada ya mwezi mmoja, na kwamba hela za bonus zitakuwa zinapeanwa baada ya mwaka mmoja. Kwa mengi zaidi tuandamane pamoja katika taarifa zifuatazo.
Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba nisuluhishe maneno ya Mumias, kwa sababu hiyo Mumias imetusumbua sana. Sasa mimi nimekuja jana na ile matatizo ya Mumias nimetatua. Sasa wakulima wanalipwa every week, wafanyikazi wanalipwa every month. Na sasa nimekuja pale kusema bonus ilipwe every year. Watu wa Shinyalu tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sawa sawa.
Rais amesema amekuja kufufua uchumi wa Kakamega County kwa sababu amefufua Mumias Sugar Company ambayo Wakenya ambao wako hapa wanategemea hiyo uchumi.
Na tukirejelea katika masuala ya masomo ni kwamba Rais William Ruto amewahakikishia wakaaji wa Shinyalu kwamba amelichukulia suala la CBC kwa uzito, na amesema kwamba kulichukulia suala hili amewaajiri walimu 76,000 ili kufanikisha suala lote la CBC. Rais William Ruto amewaambia kwamba atahakikisha mfumo wa CBC unafaulu na kwamba Jambo ambalo linakuja kugandamiza masomo ya CBC. Kwa mengi zaidi, andamana nami katika taarifa hizi.
Maneno ya CBC mimi nitatatua na watoto wetu watasoma sawa sawa. Kufikia sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wakienda shuleni wakutane na masomo, watoto wetu wasihangaike shuleni. Tumeelewana watu wa Shinyalu? Waulie, tumeelewana?
Tukirejelea masuala ya kilimo ni kwamba Rais William Ruto amewahakikishia wakaaji wa eneo bunge la Shinyalu ya kwamba yuko mbioni kufufua uchumi wa kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo amewahakikishia wakulima wote na wakaaji wote wa eneo bunge la Shinyalu kuwa mbolea ya bei nafuu inapatikana katika maghala ya kuhifadhi mbegu katika mji wa Kakamega. Amewahimiza wakulima wahakikishe kwamba wamechukua mbolea hiyo ili kupata mazao ya chakula kuepusha njaa. Kwa mengi zaidi tuandamani katika taarifa hizi.
Maneno ya kilimo nitaweka usimamizi wa sawasawa. Ile mbolea ilikuwa inawasumbua ati shilingi 7,000, sasa tumeteremsha bei, iko hapa shilingi 2,500. Na asanteni sana, mnazalisha chakula, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mbolea sasa imefika hapa Kakamega.
Naam, tukiachana nayo ya kilimo ni kwamba Rais William Ruto amewahimiza wana wa Kakamega kwamba amefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba ametupilia mbali siasa za ukabila. Hii ni baada ya kuthibitisha kwamba amewatoa wote ambao wanazidi kuhubiri siasa za kikabila na kutenganisha nchi. Maneno haya yaliungwa mkono na aliyekuwa gavana wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya pamoja na Musalia Mudavadi ambao waliandamana naye katika safari hii. Vile vile naibu rais Bwana Kithure Kindiki aliunga mkono matamshi haya ya rais na kusema kwamba hawatokubali siasa za kugawanya taifa hili la Kenya.
Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii mimi niliamua, si ndio? Nikasema ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu.
Ni lazima tuungane sisi zote kama Wakenya. Kweli si kweli? Nataka tuungane. Vile rais amesema, aendelea kuunganisha watu wote ya Kenya. Sasa tuko group moja na Mudavadi na Weta na Oparanya na Barasa na Khalwale, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee namna hiyo. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema hii umoja wa taifa anatafuta ili tulete maendeleo kwa wananchi, tujenge barabara, tuweke stima, tuweke madawa kwa hospitali, mwananchi wa kawaida apate huduma. Unakubaliana na rais? Taendelea kumuunga mkono? Taendelea kuunga mkono serikali? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo?
Kazi pamoja, tumeungana na Oparanya, tumeungana na viongozi wa hapa, na tunataka Ikana na viongozi na watu wa Shinyalu wapate maendeleo, kwa sababu siku nyingi mambo yamekuwa yakipita kule na kule. Tunataka nyinyi watu hapa mpate maendeleo.
Mimi nimeketi chini na viongozi wa ODM na wale wengine wote, na tumesema hatutaki Kenya ya watu kugawana. Tuungane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu na tuhakikishe kwamba kuna matibabu katika hospitali, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Shinyalu, jameni, mimi nawaomba, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane, nione katika meno. Tumeelewana namna hiyo? Tumeelewana? Tumeelewana?
Msisikize hao watu ambao wanatembea na mambo ya ukabila. Sisi tunataka tubaki pamoja kama Kenya moja.
Kama tunataka kwenda mbele na kusukuma gurudumu ya umoja wa nchi na maendeleo, lazima tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu, tutembee pamoja, tuhakikishe Kenya iko united and developing our country as one.
Kwa hivyo tunataka tumuunge mkono, ameleta Wakenya pamoja.
Na tukiachana nayo ya siasa za kiukabila, turejelee suala zima la kujisajili katika SHA. Rais William Ruto aliwahimiza wakazi wa eneo bunge la Shinyalu kujisajili katika bima ya afya SHA na kuwahimiza wajisajili katika mpango huu wa SHA. Aliwahakikishia kuwa bima hii ya SHA haitabagua yeyote katika kutoa matibabu na kuwa serikali itasimamia gharama zote za matibabu katika hospitali zote zilizosajiliwa katika SHA. Kwa mengi zaidi, andamana nami katika taarifa hizi.
Kesho mimi naenda hapa Khwisero kwenda kupanga kazi ya matibabu ya watu. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Shinyalu, si tulifanya mkutano hapa? Nikawaambia nitatengeneza bima mpya ambayo haibagui mtu mwenye hana kazi na yule ako na kazi, mtu mwenye ako na uwezo na yule hana uwezo. Wote wataenda hospitalini, watatibiwa, wataenda nyumbani, na serikali ya Kenya itasimamia mambo ya malipo kupitia kwa bima ya afya. Ninyi watu wa Shinyalu tunaelewana? Sasa ile kazi imebaki wewe mtu ya Shinyalu ni wewe kujisajili, kujiandikisha. Mmejiandikisha kwa SHA ama bado mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha, nione kwa mkono. Haya, tuendelee.
Naam, Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wa rais katika eneo bunge la Shinyalu umeleta matunda mengi katika shule ya Solio na ile shule ya Lugala. Hii ni baada ya mbunge wa eneo bunge la Shinyalu kuomba bwana rais kumsaidia katika kuhakikisha kwamba masomo yamefanikishwa katika eneo bunge la Shinyalu. Rais aliahidi kupeana basi moja katika shule ya Solio mwezi ujao na kisha baadaye akaahidi kupeana shilingi milioni 5 ili kusaidia katika ujenzi wa mahabara ya kisasa katika shule ya sekondari ya Lugala. Kwa mengi zaidi, andamana nami katika taarifa zifuatazo.
Tutafutie school bus kwa mahustlers wa Solio Secondary School watumie hiyo school bus. Na shule yetu ya Lugala utusaidie twin laboratory ili wanafunzi wa Lugala waweze kufuzu kwa wahandisi na kadhalika.
Mwezi ujao mimi nitatuma huyu na basi ya shule ya Solio. Mimi nikiondoka hapa nitawapatia shilingi milioni 5 ya kutengeneza hiyo laboratory. Ndio? Hiyo shule nikiwapatia hiyo pesa, mkiharibu hiyo pesa, tutakutana na nyinyi.
Naam, kwa leo tumefika tamati ya taarifa zetu za matukio yaliyotendeka katika eneo bunge la Shinyalu, na kwa sasa nataka nikushukuru kila mmoja ambaye umeandamana nami tangia mwanzo hadi mwisho. Kila siku nikipata nafasi kama hii nitakuwa nawaletea taarifa za matukio jinsi yanavyotendeka katika eneo bunge la Shinyalu. Mimi langu jina ni Wilberforce Lugano Luvai. Siku zote VarKenya254, tuzidi kupendana. Usije nikosea nami nisije kukosea. Nikikosea tafadhali kubali msamaha wangu. Ukinikosea tafadhali njoo na msamaha wako nitaukubali. Siku zote tupendane. Mungu atulinde. God bless you.